Funguo ya pili ni ibada ya kweli. Bwana asifiwe sana. Ibada ya kweli. Ibada yoyote ya kweli inapelekea mtu kuwa karibu na Bwana. Bwana asifiwe sana. Isaya 6 fungu lile la kwanza, naomba tuanze hapo, tutaendelea. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikajaza nini jamani? Zikajaza hekalu. Fungu la pili, juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa mangapi jamani? Kuna makerubi, kuna maserafi. Naomba hayo nisianze kuwafafanua sana, lakini tukizungumza tu tunazungumza habari ya malaika katika vyeo vyao, malaika wanaohudumu katika ibada. Isaya anatazama kwenye njozi, anaona malaika wapo katika ibada, alafu mzee wa siku ambaye pindo lake tu linajaza hekalu akiwa amekaa pale, malaika hao maserafi wamemzunguka, na kila mmoja alikuwa na mabawa mangapi jamani? Mabawa mawili. Walifanya nini? Wewe Mwadventista Msabato unaulizwa kwamba hivi ninyi Waadventista wa Sabato, mbona mkiwa mnaomba mnafunika macho? Unashindwa hata kumjibu. Kama maserafi malaika wakiwa kwenye ibada wanafunga macho, wewe kwa nini unakodoa macho? Habari za asubuhi, hilo likutoshe. Haleluya. Unapokuwa kwenye ibada funika macho yako, maana ni muda wa kuzungumza na Bwana kiroho. Alafu mabawa mawili anasema, na mawili alifunika miguu. Waadventista wa Sabato tuna sifa ya kuwa nadhifu, safi. Unapokwenda kwenye ibada kuwa smart. Bwana asifiwe sana. Mimi wanawaambia hata watu wangu wa kwamba ukija hapa mimbarani, hapa mimbarani, hivyo hivyo, si mnaelewa? Njoo ukiwa smart, chomekea, vaa vizuri, pendeza. Unakuja kwenye ibada ya mfalme. Kama tu kwa mkuu wa mkoa kama huyo alivyokuwa anazungumza mchungaji wetu, watu wanaenda, ukiitwa unaenda nadhifu. Habari gani hapa kwa mfalme wa falme? Ukija unaenda kutoa ibada kwa mfalme, njoo ukiwa smart. Bwana asifiwe sana. Malaika wanafunika miguu yao, ikiwa na maana ya kwamba hapa vimini havipo. Wakina dada mjasema amina. Kwenye ibada hatuna vimini. Kwenye ibada hatuna yebo yebo. Kwenye masuala ya mezani, huwezi kwenda kwenye meza ya chakula na kanda mbili. Maana hivyo vinafahamika kwamba ni vitu vya kujitakasia mwili. Sasa wewe huwezi kwenda navyo kwenye meza, unakujaje kwenye ikulu? Ni sawa, unaweza ukawa hauna vitu vya namna hiyo, lakini ninachotaka nikwambie tu ni kwamba tengeneza kulingana na hali ulio nayo, mwili wako katika hali ya unadhifu. Ukija hapa mbele, hata malaika wafurahi kwa uonekano wako. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema mabawa mawili walikuwa wanaruka. Fungu la tatu, wakiwa wanaruka hawa malaika wakiwa wanaendelea na huduma pia ya ibada, wao hakuna aliyemwongelesha mwenzake, ila kila mmoja alikuwa anasemaje? Mtakatifu. Alafu baada ya kumaliza pale anasema ni Bwana majeshi, dunia yote imejaa nini jamani? Dunia yote imejaa utukufu wake. Ukiona neno lolote limeandikwa mara mbili au mara tatu ndani ya Biblia, inamaanisha umsisitizo. Kwa Kiebrania maneno yakiandikwa kwa kujirudia yanamaanisha usisitizo. Kuna baadhi ya waandishi wanasema mtakatifu ya kwanza ni Roho Mtakatifu, mtakatifu nyingine Mwana, mtakatifu nyingine Mungu Baba. Lakini kwa ujumla kwa Kiebrania ukiona hivyo inamaanisha Mungu ni mkamilifu. Bwana asifiwe sana. Niwaeleze kidogo. Ndani ya ibada zetu leo kwenye makanisa yetu utashangaa wazee wanasimama, wakishasimama kwenye mimbari wanawaambia jamani washiriki nyamazeni. Wazee wakiwa wanatoa matangazo, makarani wakiwa wanasoma matangazo, washiriki wananong'onezana kwenye ibada. Makanisani unakuta pameandikwa zima simu, hapa ni mahali pa namna gani jamani? Patakatifu. Kwani inamaanisha haujui kwamba ni patakatifu uzime simu yako? Malaika wana hilo. Leo hii akitokea hata mwanakwaya hapa amepita, alafu akachapia chapia kidogo hapa, utashangaa wananong'onezana, tazama tazama, alafu wote wanaanza kufanya nini? Wanaanza kucheka. Ndani ya ibada takatifu, ukitaka kukutana na Bwana na kukutana na mguso wa kimbingu, funguo namba 2 ili utumike, ni lazima uwe na kichwa kwenye ibada.
Amina.